Mimi naitwa Boke Angela, ni Corporate Affairs Manager wa Taifa Gas Tanzania Limited. Hapa nchini Tanzania tunapoteza takriban watu 33,000 kutokana na matumizi ya mkaa na kuni, yaani ule moshi. Na hawa watu 33,000 ni akina nani? Ni akina mama, kwa sababu hao ndio kila mara wanakuwa wako jikoni wanatayarisha chakula kwa ajili ya familia zao. Kwa hivyo sisi kama Taifa Gesi tumelitambua hili, tumeligundua hili, na ndio maana tumeweka mikakati ya kutosha. Efforts zetu, juhudi zetu nyingi zinaelekea kwa kina mama, kwa sababu hao kwa namba moja ndio ambao wanafanya maamuzi kuhusu ni energy ipi ambayo wanafaa kutumia jikoni kwa ajili ya kupika chakula. Kwa hivyo kama tunaelekeza efforts zetu zote kwa kina mama, then tunasema kwamba akina mama wana jukumu la kuhakikisha kwamba kila familia inatumia nishati ambayo ni safi. Hii dhana kwamba chakula kilichopikiwa kwa mkaa sio kitamu, sio dhana sahihi. Kwa sababu chakula chote kile ambacho kimepikiwa gesi, kama leo tumewaalika hapa, mmekuja hapa, hakuna mkaa ambao umepika chakula hapa. Hiki chakula ambacho kimepikwa hapa chote kimetumia gesi kwa ajili ya kupika. Kwa hivyo chakula ambacho kimepikiwa na gesi ni tamu kuliko chakula ambacho kimepikiwa na mkaa. Kwa hivyo watu waelewe kwamba hakuna chakula ambacho kinapikiwa na mkaa ambacho ni kitamu kuliko ambacho kimepikiwa na gesi. Kwa hivyo hiyo dhana tuweze kusaidiana kama waandishi wa habari, tusaidie jamii ili tuweze kuokoa maisha. Kwa sababu naona kwamba tukiendelea kutumia mkaa na kuni tunapoteza watu zaidi. Watu 33,000 kila mwaka sio idadi ndogo. Kwa hivyo tusaidiane wote, tuweze kuelimisha watu ili waweze kuwa na maamuzi sahihi.
Taifa Gas imeweza kujidhatiti kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na ukataji wa miti ambao unaendelea kwa kasi kwa sasa hivi. Tuko na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kwa sasa hivi. Tunajishughulisha zaidi na kuweza kufanya watu waweze kuelewa kwanza, elimu kwanza. Elimu ni jambo moja kubwa sana ambalo tunalifanya. Tunawapa watu elimu kupitia vyombo mbalimbali ambavyo tunavyo, hususan vyombo vya habari, lakini sisi wenyewe tunaenda tunajikita, tunapita nyumba kwa nyumba, tunaenda mtaa kwa mtaa kuweza kutoa elimu kwa wale wote ambao ni wanahitaji elimu juu ya matumizi ya gesi. Lakini sambamba na hilo tuko na sekta mbalimbali za kiserikali ambao tunasapotiana, tunatoa mitungi. Kama juzi tumeweza kutoa mitungi 10,000 katika nishati safi, Clean Cooking Energy, ambayo inasimamiwa zaidi na Mheshimiwa Rais. Tumeweza kutoa hiyo mitungi 10,000 ambayo itaenda kuweza kusaidia watu waweze kutoka katika mambo mazima ya kuweza kutumia nishati ambazo ni chafu kwenda kwenye nishati safi ambazo ni za gesi, ambazo nishati safi ambazo tunazizungumzia ni zile ambazo zinahusisha moja kwa moja na ukataji wa miti. Lakini tumekuwa na wanawake na Samia ambao tumewajaribu kuweza kuwaelimisha juu ya matumizi ya gesi, lakini sambamba na hilo tumeweza kujidhatiti kabisa kuweza kuwapa duka ambalo litakuweza kuwasaidia wao waweze kuendeleza ile elimu ambayo tumeweza kuwapa, waweze kuuza pia waweze kujipatia kipato. Lakini hilo yote tunataka watu waweze kupata elimu kupitia yale maduka ambayo tumeweza kuwapatia.